Ndiyo, tukubaliane kwamba kujiunga kwa Cristiano Ronaldo na klabu ya Al-Nassr ya Saudi Arabia kulikuwa tukio kubwa katika ulimwengu wa soka. Hebu tuchunguze kwa kina jinsi hatua hii inaweza kuwa imeathiri soka la Saudi Arabia na hata kimataifa. Athari za papo hapo na za muda mrefu kwa soka la Saudi Arabia. Kuongezeka kwa umaarufu. Kuwasili kwa Ronaldo kulileta umaarufu mkubwa kwa ligi ya Saudi Arabia. Hii ilionekana ongezeko la mashabiki na umakini wa vyombo vya habari duniani kote. Uwekezaji katika miundombinu. Ili kuvutia wachezaji wa kimataifa kama Ronaldo, Saudi Arabia iliwekeza zaidi katika miundombinu ya michezo. Hii inamaanisha viwanja bora, vituo vya mazoezi na uwekezaji mwingine ambao unanufaisha soka la ndani kwa ujumla. Kuongezeka kwa ushindani. Kuwasili kwa mchezaji wa kiwango cha Ronaldo kuliunda shinikizo kwa wachezaji wengine wa ligi ya Saudi Arabia kuongeza kiwango chao cha uchezaji. Hii inaweza kusababisha ushindani mkubwa na kuimarisha ubora wa ligi kwa ujumla. Mabadiliko ya mtazamo. Kwa muda mrefu, soka la Asia lilikuwa likizingatiwa kuwa nyuma ya Ulaya. Kuwasili kwa Ronaldo kulionyesha kwamba ligi za Asia zinaweza kuvutia nyota wa dunia na hivyo kubadilisha mtazamo wa watu kuhusu soka la bara hilo. Athari kwa soka la dunia. Ufunguzi wa masoko mapya. Uhamisho wa Ronaldo ulionyesha kuwa kuna masoko mapya yenye uwezo mkubwa katika soka. Hii inaweza kusababisha wachezaji wengine wa kimataifa kuzingatia kucheza katika ligi za Asia. Kuongezeka kwa ushindani wa kimataifa. Kuimarishwa kwa ligi za Asia kama matokeo ya uwekezaji mkubwa kunaweza kuongeza ushindani katika mashindano ya kimataifa kama vile Kombe la Dunia. Mabadiliko katika soko la uhamisho. Uwepo wa Ronaldo katika ligi ya Saudi Arabia unaweza kuathiri soko la uhamisho kwa ujumla. Klabu za Ulaya zinaweza kuhitaji kuongeza mishahara yao ili kuweza kushindana na ofa kutoka kwa klabu za Asia. Maswali ya kuzingatia. Je, athari hizi zitaendelea kwa muda mrefu? Je, wachezaji wengi wa kimataifa watafuata nyayo za Ronaldo? Je, ligi ya Saudi Arabia itaweza kudumisha kiwango chake cha juu baada ya kuondoka kwa Ronaldo? Kwa ufupi, kujiunga kwa Ronaldo na Al Nassr kulikuwa na athari kubwa kwa soka la Saudi Arabia na dunia kwa ujumla. Ingawa ni mapema sana kutabiri athari za muda mrefu, ni wazi kwamba uhamisho huu umebadilisha sana mtazamo wa watu kuhusu soka la Asia. Je, ungependa kujadili mada nyingine inayohusiana na ushawishi wa Ronaldo katika soka?